Naam, moja kwa moja basi kwa kido chetu mpendwa msikilizaji, niruhusu tupate kuenenda katika zile pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi leo basi niruhusu basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha mpendwa msikilizaji, na niruhusu nianzie eneo la Majimbo. Majimbo iko kule Embu. Kule Majimbo Embu kuna pasta mmoja wa hapa alimtaka mke wa muumini mmoja wake amuombe msamaha mbele ya watu kwa kumrushia mistari. Kulingana basi na habari ni kwamba tabia ya mwanadada huyo ya kumrushia pasta mistari ya kimapenzi kila mara ilimuudhi sana mhubiri huyo, na siku ya kioja pasta alifunguka akasema, umenisumbua sana kwa muda mrefu na staki, mbona unanilazimisha niwe rafiki yako na una mme? Tuheshimiane, omba msamaha. Pasta alimwambia mwanadada huyo peupe. Hivyo tu. Nafikiria mapasta wangekuwa hivi ingekuwa vizuri zaidi, au sio? Yaani unafika mahali na huyu dada nia yake ilikuwa ni kuangusha tu pasta, ama ni dada ambaye ni muumini ambaye ameolewa already, na ndio huyo anakuja kwa pasta. Yaani unajua hata katika hali ya Kiafrika mwanadada kwenda kurusha mistari inakuwa ni vigumu, lakini basi ndio huyo ameenda tu, haogopi chochote na anamwendea pasta. Kama una nia mbaya pale kanisani, una nia mbaya na mchungaji, please kanyaga kanyaga kubwa kubwa uishie. Maana pasta alifika mahali akaangalia akaona hii, huyu anataka kuniharibia huduma, huyu ana nia mbaya na ameolewa. Pasta akaenda akatangaza pale mbele akasema, Mrs. So and so, kuja uniombe msamaha mbele ya watu, maana hii tabia imezidi. Nimejaribu kuficha, nimejaribu kunyamazia nikidhani utaacha, nimekukataza tukiwa wawili hutaki kusikia. So mbele ya kanisa kuja utubu dhambi zako. Akiwa ni wewe huyo mshirika utafanya, akiwa ni wewe huyo mshirika, huyo mwanadada, utaenda uombe msamaha ama utatoroka kanisani? Na je, akiwa wewe huyu mme wa huyu mshirika, what will happen? Na pastor alifanya vizuri kusema mbele ya kanisa, hiyo ndoa itadumu? Haya, tafakari zaidi. Ni masuala ambayo yafaa tafakari katika zile pita pita za kwangu. Ni eneo la Majimbo kule Embu ambapo hayo yaliweza kutokea. Nikatoka kule basi nikavuka milima na bonde, nikaenda mpaka eneo la Kanyonyo kule Kitui, eneo la Kanyonyo kule Kitui, ambapo basi yasemekana kwamba kuna mwanamke mmoja wa hapa aliyetoroka mumewe miaka miwili iliyopita na kuishi na barubaru mjini. Alifukuzwa na wanakijiji alipojaribu kurejea kwa mumewe akiwa mjamzito. Yaani unatoroka mume wako, unaenda kwingine tu unahepa. Na baada ya kuhepa unarudi nyumbani baada ya muda tu ukiwa mjamzito, na anasema unajua ni shetani, ni shetani aliniingia hata sikujua kile nilikuwa nafanya. Alafu ndio anarudi nyumbani, anataka kurudia mume wake, na alimtoroka kaenda mji, kila mtu akajua. Kwa hivyo hali hiyo ilifanya wazee wakasema hii hatuachii kijana yetu, sisi ndio tunashughulikia. Waliambia msichana, kanyaga kubwa kubwa, ishia, hatukuhitaji hapa. Baada ya kufanya hiyo, hiyo pia ni tabia mbaya, hiyo pia ni kuonyesha kutuharibia jina. Kwa hivyo wakamfukuza. Sasa na kabisa inaweza kuwa kweli hakujua ni masaitani ama asamehewe ama asamehewe, wasemaje? Haya ni eneo la Kanyonyo kule Kitui. Na niruhusu basi nikimalizie eneo la kule Mombasa mjini. Mombasa mjini, na kuna watu wenye tabia hii, na tafadhali achana nayo, itakuja ku waste later. Kuna mwanadada mmoja ambaye basi alifika mahali akaona ye nia yake hataki kufanya kazi, akasema yeye maono yake ni kuolewa na mzungu na maisha yatakuwa sawa, anatafuta mzungu ana pesa. Kwa hivyo haja yake si hata mzungu, ni pesa. Kwa hivyo alipatana na mzungu mmoja, wakawa marafiki kwa muda wa wiki mbili. Yeye akajua basi mimi nishafika. Hata yule kijana alikuwa anasongea karibu na nia kutaka kumuoa, akamwambia we usinisongee karibu, niko na mzungu. La ajabu ni kwamba mzungu akamwambia, wakaenda wakakuwa wamejuana kwa muda wa wiki mbili. So sijui kulifanyikaje. Mzungu kumbe akachukua ticket ya ndege ya mtu mmoja na akaenda, akamwambia msichana twende. Msichana amepack vitu zake, amepack bag mbili ya mzungu na yule msichana. Kwa hiyo msichana wanavuta bag zao. Walipofika pahali pa kuonyesha ticket, mzungu akaonyesha tiketi yake peke yake. Msichana wa watu mwenye tamaa pesa, ticket hana. Kwa hivyo akashindwa, kwani nini? Mzungu kumbe hakumchukulia ticket. Msichana akabaki airport hapa peke yake. Akamwambia fanya hivi, wacha nitarudi kuchukua. Iliishia hapo. Mtu akupenda vya bwerere, wacha hiyo tabia. Fanya hivi, jifunze kufanya kazi na maisha yaendelee, la sivyo vya bure vina mwisho wake. Ni katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.